Siri zinazofanya simu yako iwe polepole bila kujua. Umewahi kujiuliza kwa nini simu yako ilikuwa fast ulipoinunua, lakini sasa imekuwa nzito? Apps zinafunguka taratibu, battery linaisha haraka, na wakati mwingine simu inaganda kabisa. Leo nitakuonyesha vitu 10 vinavyoharibu speed ya simu yako bila wewe kujua. Na mwisho wa video nitakuonyesha jinsi ya kuifanya simu yako iwe fast tena. Sehemu ya 1. Tatizo kubwa kabisa ni storage kujaa. Simu ikibaki na space ndogo, apps huwa slow, kamera hugoma, system huzidiwa. Ukijaza kabati hadi mwisho, huwezi kupata nafasi ya kutembea vizuri. Ndivyo simu inavyokuwa. Acha angalau GB 10 hadi 20 ziwe wazi. Sehemu ya 2, apps nyingi background. Apps nyingi zinaendelea kufanya kazi hata usipozifungua. Mfano, TikTok, Facebook, Instagram, WhatsApp. Hizi hutumia RAM, battery, internet. Sehemu ya 3, virus na apps feki. Baadhi ya apps kutoka website zisizo salama huja na virus. Dalili zake: matangazo mengi, simu kuwa moto, battery kuisha haraka, apps kujifungua zenyewe. Sehemu ya 4, simu kutopata update. Updates si mapambo tu. Mara nyingi huleta speed improvements, security, bug fixes. Mfumo maarufu: Android, iOS. Sehemu ya battery kuchoka. Battery likizeeka, simu inaweza kuwa slow. Kwa nini? Processor hupunguza nguvu ili simu isizime ghafla. Sehemu ya 6, kujaza widgets na live wallpaper. Wallpaper zinazotembea hutumia processor muda wote. Hata widgets nyingi kwenye home screen huongeza matumizi ya RAM. Sehemu ya 7, internet mbovu. Watu wengi hudhani simu ndiyo slow, kumbe internet ndiyo shida. Dalili: YouTube kuganda, apps kufunguka taratibu, downloads kuchelewa. Sehemu ya 8, simu kupata joto. Joto kali hupunguza performance ya simu. Hutokea wakati wa gaming, charging, kutumia simu juani, editing video. Sehemu ya 9, kuliko uwezo wa simu. Baadhi ya apps mpya zinahitaji simu yenye nguvu zaidi. Mfano games kubwa, editing apps, AI apps. Kutoweka restart. Watu wengi hawazimi simu wiki nzima. Restart husaidia kusafisha RAM, kufunga background apps, kurefresh system. Bonus tips za kufanya simu iwe fast. 1. Futa apps usizotumia. 2. Tumia light apps. Mfano, Facebook Lite, TikTok Lite. 3. Futa cache mara kwa mara. 4. Usijaze storage. Restart simu angalau mara moja kwa wiki. Sasa umejua kwa nini simu nyingi huwa slow baada ya muda. Tatizo si simu tu, mara nyingi matumizi yetu ndiyo shida. Ukifurahia video hii, like, subscribe, share na